Mwenyekiti wa kamati ya bajeti ya Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Mheshimiwa Mwanaasha Hamisi Juma, amewataka wakulima wa bonde la Mlemele kueleza matatizo yao ili serikali kupitia Baraza la Wawakilishi ziweze kutatuliwa.
Ya zile fedha ambazo tumezipitisha ndani ya Baraza la Wawakilishi na kuona kwa namna gani tumefanikiwa katika matumizi yale na kwa kiasi gani wananchi ambao wamelengwa katika fedha zile wamefaidika kwa kiasi gani. Kwa hiyo sisi ni wenzenu na mmetuchagua ili tukawawakilishe ndani ya Baraza la Wawakilishi kuona changamoto, mafanikio na faida ambayo tumeipata, na sisi turudi tena kwenu tuweze kuona kwa namna gani mmeweza kufaidika.
Mapema akitoa maelezo kwa kamati ya bajeti baada ya kutembelewa bonde hilo, Waziri wa Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo, Mheshimiwa Shamata Shaame Hamisi amesema.
Eneo ambalo sasa linahitajika kwenda kwa hatua kwa hatua kwa mzunguko kama vile mtaalamu ambavyo amezungumzia. Changamoto iliyokuwepo kwa kipindi hichi cha kiangazi kwa upande wa Pemba, lazima tuseme na tukubali kwamba maji hatopatikana kwa mkulima yeye 24 ingiza maji kwa mujibu vile ambavyo atakuwa amependa mwenyewe. Sasa na changamoto nyingine, fezi ya pili kwenye mradi kuna maeneo ambayo zile changamoto zilizoonekana wakati ule sasa hivi zinaendelea kufanywa kazi. Moja ni kama haya ambayo unaona, kwa sababu maji hapa ikiwa kabla hakukuwa na hii maji ilikuwa yana leakage inakuwa ni kubwa au upoteaji wa maji ulikuwa ni mkubwa. Sasa hivi tunaendelea na utaratibu wa kujenga hizi njia za kupitisha maji, lakini pamoja na alivyosema mtaalamu, changamoto hapa zipo, na mheshimiwa mwenyekiti, naamini kamati yako itaendelea pengine kushaziona, na sisi kwa vile kamati imekuja, basi tuko tayari kuzipokea kwa mujibu, tuone vipi tunaweza kuzifanyia kazi zaidi.
Akizungumza kwa niaba ya wakulima wenzake, kaimu mwenyekiti wa bonde la Mlemele Abdalla Juma Abdalla ameshukuru serikali kwa kuwajengea miundombinu ya umwagiliaji, huku akieleza baadhi ya matatizo yanayokwamisha uzalishaji katika bonde hilo.
Tunaishukuru serikali kututengenezea hili bonde, kwa sababu tunapata maji sisi tunayaita ya bure, maanake toka yanakotoka mpaka yanapofika hapa hatutoi hata shilingi moja. Maji yanaingia shambani na tumepewa mashamba alhamdulillah bure, wanamudu kufanya hizo kazi, lakini wengi wetu ni maskini sana. Kwa hivyo kuitayarisha shamba mpaka ikawa imepata facility hasa ya kuzalisha mpunga, bado spidi yetu ni ndogo.
Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Maulid Hamis.